Mwana Has_Billion, hii itakuwa ni video ya kwanza, sema video number 1, video ya kwanza kwa mara ya kwanza Kajala kufanikiwa kuweza kukaa online na kuweza kufanya kazi na Harmonize kama manager, ambapo naambiwa wakati video ya Deka ikiwa imetangazwa kwa mara ya kwanza, pia tunafanikiwa kuweza kumwona Kajala akiwa amekaa on set na Harmonize akiwa yuko na project kama ambavyo unaweza ukawa unajionea. Itoshe pia kusema kuwa kwa mara ya kwanza Harmonize amempeleka location na kumfanya Kajala asimame kama manager, na hii ndio video ambayo inaonyesha uhalisia kwamba kwa mara hii ya kwanza Harmonize amemwaminisha Kajala kwa sehemu ya viongozi ambao watakuwa wanasimamia kazi za kwake mwenyewe. Kama ambavyo una uwezo wa kuona, hivi ndivyo ambavyo mambo yanaendelea. Swali ni kuwa je, Kajala atasimama kweli kama kiongozi ama bado yale maneno ya baby nimechoka, ngoja kidogo, afadhali, oh, usifanye hivyo, yatakuwa yakiendelea. Mimi kazi yangu itakuwa ni kusogezea karibia kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, na nitakuwa nafanya hivyo masaa 24. Nikuache na video hizi hapa. Kari, kipato chako kilikuwa na uhakika ni kikubwa sana kutokana na platform uliokuwa nayo. This time around platform hatuko nayo yenye wafuasi ilikuwa na milioni ngapi?
2,700,000.
2.7.
2.7.
Ulikuwa ni zaidi ya mwimbaji.
Kweli.
Tumezoea ma celebrity wanaoigiza na kuimba ndo ambao.
Huko.
This time Kari, tunaishi vipi? Kwa sababu matangazo najua huenda anakuja, watu wanaamini brandi bado ni kubwa. How do we live kwa kizungu kabisa, inabidi tukitandike.
Okay. Kabla wakati nafungua Instagram, wakati na Instagram 2018 nilijua kuna changamoto lazima zitakuja kutokea. Ndio maana hapana, nilifungua 2010 na ngapi huko nyuma kidogo, miaka 9 imeshapita. 2018 ilifika, ili disable, ikakaa mwezi mmoja ikarudi. Ila ilipobadilika uongozi huu mpya, nikasema lazima na sheria zitabadilika. Kwa hiyo mimi hapa natakiwa niwe na kitu kingine ambacho in case Instagram inasumbua, lazima kitu kingine kinaenda kinawezesha maisha. Ndio nikafungua YouTube. Nikaipromote YouTube, nashukuru Mungu tumeshapata mpaka subscribers 350,000.
Hebu jipigie makofi maana ni pakubwa.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa napambana, najua kabisa Instagram ile ni platform ambayo muda wote inaweza ikaondoka ikarudi. Kwa hiyo hata wasanii wanatakiwa wajiangalie. Kuna wasanii account zao
Hata YouTube pia.
lakini YouTube at least yani uwasilianaji nao ni mzuri kuliko Instagram. Yeah, Instagram kuna shida mno kuwasiliana nao, yani ni changamoto kuliko hata Facebook. Unashindwa kuelewa kwa nini Facebook wamewapa njia rahisi ya kuwasiliana afu sisi huku Instagram bado. Sijajua kuna mpango gani. Kwa hiyo nilijikita huku kwenye YouTube in case of anything. Yeah, ndio maana nina page nyingine ya TV. Japo watu walikuwa hawajui, ila nina page ya Karima Story TV ambayo na yenyewe sasa hivi najaribu kutembea, tunaenda nusu ya milioni sasa hivi. Na page nyingine ya
Kari, upende kujipongeza. Hebu jipongeze basi hata kwa hilo. Sio padogo.
mimi naona padogo, yani
Kwa sababu tayari umeshatoka kwenye level kubwa.
kwenye level kubwa. Kwa hiyo naendelea kupambana, najua very soon tutakuwa 1 million. Na pia nina page nyingine ya DJ Kari, japo DJ watu wengi wananiambia oh, tumekumisi, mbona DJ upigi tena, lakini mambo ni mengi muda mchache.
Kari una mengi. Na unapiga DJ huko.
Yeah.
Ndugu yangu. Huko tuachane napo.
Kwa hiyo nimeshajikita sehemu nyingi, nimeshatengeneza msingi mwingine. Hii page nyingine iko vizuri, inaenda vizuri. Ile nyingine wakati naishughulikia, hata ile ikikwama, najua application huko kwingine kutakuwa sehemu kubwa, nitaweza nikaitambulisha huko.
Bwana, nadhani Mwanazbia umeelewa vizuri. Umetutajia application. Halafu tunajua Tanzania kuna application nyingi, Wema na application. Juzi tumeona pia Mange Kimambi na application. Unakuja na application unafanya umbea na Mange anafanya umbea. Umelitazama vizuri?
Nimelitazama vizuri, changamoto ni kubwa, lakini application yangu itakuwa katika mfumo, yani vile vya Instagram vitahamia kwenye application.
Okay.
Ukiangalia nilikuwa nafanya simtukani mtu, nilikuwa nafanya yani sifanyi fujo zaidi ya kama kupromote. Kwa hiyo Mange Kimambi anafanya habari, chochote anachofanya yeye yuko huru huko aliko. Mimi hapa siwezi kusema Fulani kachafua hali ya hewa, mheshimiwa huyu kachafua hali ya hewa, yani inakuwa sio kitu kizuri.
Kutokana na mazingira. Hujawahi kuandikwa? Hujawahi kuandikwa Karima Story achafua hali ya hewa, tazama mwanaume huyu?
Yaani wakimwandika Mange Kimambi, yani asihangaike kuuziwa, atoe dola 100 yake. Aje mimi mwenyewe tu nimthibitishe habari ya kweli au ya uongo, nimwambie ukweli huu hapa, uongo huu hapa, ili aende akaandike habari iwe na ukweli mzuri, kwa sababu habari zake zimekuwa nyingi zinaonekana ni kanjanja, yani za uongo uongo.
Unahisi ni kwa nini? Kwa sababu pia nakumbuka Mange ni miongoni mwa warembo ambao pia wanakubalika kwa kuwa na ushawishi mkubwa. Story zina ukanjanja ndani yake. Kauli ya Karima Story, unahisi kuna nini hapo? Ni kwa nini pia?
Kwa sababu yeye anafanya kazi, hana hiyo professional. Nikifanya mimi na hiyo professional kabisa, najua misingi. Mange akiletewa chochote yeye anajua hichi ni cha kupandisha. Hajui kama kitamuumiza mtu kiasi gani, hajui kwamba kina ukweli kiasi gani. Yeye mradi application yake imepata habari imeenda. Kwa hiyo kama anavyoendelea akipata watu waajiriwa ambao kidogo knowledge iko vizuri. Yani wewe ukatazi kuandika habari sijui ya mtu kafumaniwa guest kaweka picha. Lakini sasa unaandika hiyo habari katika
Mtazamo gani?
yani, wakati wewe unatuambia fulani kafumaniwa, haya uthibitisho uko wapi? Una picha, kumbe umetuandikia maneno tu.
Hata picha pia huwa zina limitation upost.
Kupost na picha zina limitation. Yani kama mtu kafumaniwa ni lazima pia uka confirm pande zote mbili. Yo mwenye guest sijui amesema hivi au alikuja wakafanya nini nani. Hiyo ndo inakuwa ndo story ambayo kidogo inakuweka sehemu nzuri. Lakini sasa wewe umepewa tu story na Mange umewatangazia Watanzania hela. Unategemea nini tena hapo?
Lazima wajimwage.
Wewe ni wao wanajitungia chochote na bongo kwa kutunga. Unaweza ukasema kweli.
Watu wanagombana kibiashara. Ulishagombana na Mange?
Hapana, mimi Mange namchukulia kama dada yangu, namchukulia kama mtu ambaye anani-inspire, ananipa power. Yaani Mange akasema sasa hivi bwana mimi sitakagi mama vitu, naona kabisa sasa kama huyu dada ambaye alikuwa unaonekana kabisa ana fight, ana power, anatupa nguvu, afu amesema hataki, inaonekana kabisa hii mimi mwenyewe naenda kushindwa huko mbele. Kwa hiyo mimi namchukulia kama ananimotivate, naendelea kumfuatilia, nafuatilia page yake kila siku, nasoma hivyo.
Nikiwa namalizia, of course, tukiwa tunamalizia by the way, kwa sababu ni sehemu yako pia. Watu wengi wakikutazama, mimi mwenyewe ninavyokutazama ni tofauti na kama tulivyosema mwanzoni nilivyokuwa na imagine. Tupe range. Umevuka miaka 30 ama uko chini ya 30?
Niko chini ya 30.
Hauko hapo.
20, mimi nakutajia tu 27. Mimi sifichagi umri wangu.
Noma sana. Naomba nimalize na Zari na yule kijana. Nimekuuliza age kwa sababu nitamani sana nifahamu uta react vipi kwa kijana ambaye Zari ameonekana naye kidimbwi na umri wake na kile ambacho kimejitokeza. Zari yuko TZ. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Najua ulipokea hii taarifa kabla yeye hajaja hata kuja. Ulijua atafanya nini na nini? Hili ambalo limejitokeza ulitegemea pia litajitokeza?
Sikutarajia kwa sababu nimezoea Zari akija kama kwenye uambasada huo, akifanya kazi anageuka anaondoka. Lakini nadhani kutokana na muda mrefu sana amekuwa kimya. Akaona sasa ni namna gani nitaacha Watanzania wanaongea, mimi niende zangu nyumbani.
Kwa hiyo ametengeneza tension ya kutengeneza.
Ametengeneza tension. Yaani ameplani kabisa kwamba mimi nitafanya hivi, alafu kitanuka mimi nitaondoka.
Hivi nikisema ana akili pia nakuwa nakosea?
Ana akili.
Yaani anajua namna kuteka.
Hiyo ni kwa sababu tayari tu Watanzania wameweka matali, lazima tumfuatilie huyu mtu. Ila angeweza akafanya hivyo na wala tusiwe na habari naye. Inajua kama mimi nisinge post ile clip, Karima Story TV singe post, basi kingekuwa kimeondoka hivyo hivyo, hakuna jambo.
Of course watu wengi nadhani wameanzia pale kwa sababu nimeona clip nyingi zimeandikwa Karima Story.
Yeah. Kwa hiyo sisi ndo tumeleta habari, tumepublish.
Mlinyapia nyapia.
Tunajua kabisa dada yetu anapenda hichi kitu, anapenda kutrend, ngoja tumpeleke mjini.
Na kaenda mjini.
Na kaenda mjini, lakini mimi ningemshauri tu kama Karima Story aangalie na hadhi ya watu wa kukaa nao. Wewe boss lady unatakiwa u have fun na watu kama akiwa South. Unaona watu wanakuaga wanamzunguka, unaona kabisa watanashati, ma gentlemen wamevaa vizuri, lakini yule yani alikuwa kabisa kwanza hana discipline ya kumgusa. Yani alivyokuwa anamgusa gusa kama yani mtu wa kawaida, so cheap. Yeah.
Umeongea neno kali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,